Nataka kuzungumza ni kama ni jambo lile lile, ili kukujengea umuhimu popote utakapokuwa uweze kutunza. Yule mpiga kibodi wetu yuko wapi? Jana nilimuona alikuwa pale, leo kahamia wapi? Ndio huyo mwingine. Ndio huyo mwingine. Mimi nataka tu mpiga keyboard. Naomba ukalie pale. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana nitafute, uwepo wako Bwana uwe nami. Rudia hayo maneno. Uwepo wako Bwana uwe nami. Tena uwepo wako Bwana uwe nami. Piga string.
Baba, libariki neno lako. Bwana, wabariki watoto wako. Baba, lihudumie kundi lako. Tumia kinywa changu e Bwana, na tumia masikio yao kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Naomba tuketi. Basi jana nimeandikiwa message, nataka nijue kama huyu mtu yuko hapa aliyeniandikia message ya kuwa ana allergy. Yupo? Vizuri. Mbona nakuona sio serious kama vile message ilivyo serious huko. Naona message iko serious kuliko wewe. Sawa, sasa tunaenda kumwombea ndugu yetu, naitwa nani? Ndugu yetu Michael. Na Bwana atamponya. Michael, ulichokiandika hapa nikisome au niache? Sawa. Vizuri. Sasa wakati tunaenda kumwombea, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 21. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 14. Wakati nikisoma Biblia asubuhi, haya maneno yamekuwa na nguvu kwangu, na nikasikia niyasome kwa ajili ya kama nitamkuta Michael niyasome ndio tufanye maombezi. Nani anisomea aliyepata mstari wa 20 wa 14? Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani mwake na kijana. Akamruhusu akaenda katika hilo jangwa la Beersheba. Sasa nisomee mstari wa 17 hapo tena. No, sio 17. Nisomee mstari wa 13 kwanza. Ndio. Anasema huyu mtoto wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa. Kinachomfanya awe taifa ainuliwe ni kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Na ni kwa nini Mungu anamwambia hivyo? Ni kwa sababu Ibrahim Sara anamwambia huyu mtoto aondoke na mama yake, sitaki wakae hapa nyumbani. Na Ibrahim ikamtesa sana, kwa sababu si mtoto wake. Mimi ni baba, najua. Kwa hiyo ikamtesa Ibrahim. Baadaye Mungu akamtokea Ibrahim akamwambia, msikilize mke wako kitu anasema, lakini usiogope, ndio nitamfanya mtoto, nitamfanya kwa nini? Taifa. Yaani maana yake nitamuinua kwa sababu ni mtoto wako. Kwa hiyo kinachofanya Ishmael ainuliwe ni kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Sasa ule mstari niliosema usomwe ni wa 10 na ngapi?
Anza soma 16 sasa. Baada ya kwenda huko jangwani wakatangatanga kwenye jangwa. Ehe. Baada ya wao kuondoka, yale maji yaliisha na mkate uliisha na wako jangwani, hapana msaada. Sasa ndo akamweka mtoto umbali wa kurusha mshale ili mtoto afe, mama yake asione mtoto atakavyofanyaje, atakavyokufa, kwa sababu ingemuuma kumuona mtoto anakufa, kwa sababu wako mahali ambapo hawana nini, hawana msaada. Nani anasikia kitu nazungumza? Wako katikati ya jangwa, hakuna msaada, hawana chakula, hawana maji, hawajui wanakokwenda. Kwa sababu mstari wa 14, baada ya kuondoka wakaenda, unazungumza kwamba walienda kuzunguka huko hilo nani jangwa la Beersheba na vitu vikaisha. Sasa mstari wa 17 nini kimetokea? Mungu akasikia sauti ya kijana. Maana yake mtoto alilia pia na mama alilia. Una shida gani? Ehe. Maana Mungu amesikia sauti ya kijana. Mama alilia, kijana alilia, lakini sauti iliyosikika ni ya nani? Ya kijana, sio ya mama. Kwa nini sauti ya kijana imesikika? Kwa sababu ni mtoto wa Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Alafu mstari wa 18 anasemaje? Ehe. Ehe. Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo wokovu unaenda kufanyika pale ili ahadi ya Mungu itimie kwa nani? Kwa Ishmael. Ahadi iliyoahidiwa kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwamba huyu kijana nitamfanya kuwa taifa kubwa. Alafu nini kilichotokea? Mstari wa 19, Mungu akayafungua macho ya Hajir, akaona kisima cha maji. Kwa hiyo akaenda akachota maji, akampa kijana akanywa. Nini kinafanya Mungu anashuka kufanya wokovu? Kwa sababu ni mtoto wa Ibrahim. Kwa nini nasema ni mtoto wa Ibrahim? Kwa sababu alikuwa na neno la Mungu, alikuwa na ahadi ya Mungu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kwa hiyo kwa namna nyingine kulikuwa kuna agano fulani Mungu alilolisema. Huyu kijana hakutakiwa kuwa na chochote, ila kwa sababu amekuwa na muunganiko na Ibrahimu, hatakuwa mtu wa kawaida. Mungu akaingilia mahali ambapo hakuna msaada, akaleta msaada kwa sababu ya kilio. Sio kila kilio kinasikika, lakini kuna kilio kikitoka kwa mtu fulani, Mungu anafanya kitu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kwa hiyo kuna ahadi ya uponyaji juu ya Michael. Kwa hiyo hili neno nimelisoma kwa ajili yako Michael. Kuna ahadi ya uponyaji, njoo upone. Njoo ili Bwana akuponye. Kuna ahadi ya uponyaji. Bwana asifiwe sana. Si unaamini? Naamini. Usiwaze chochote ambacho hutaki kuwaza. Atakuja kuwashuhudia kwa sababu Bwana anamponyosha mkono kama kanisa kwake kumwelekea. Na ukijisikia kusimama, simama tu, maana utakaa sana. Agano Mungu anafanya, haijalishi nini, Mungu anafanya.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe unayelituma neno lako na unawaponya watu, asante kwa sababu ni wakati wa Michael kukutana na uponyaji, kukutana na nguvu zako katika jina la Yesu. Ninaweka mikono juu yake kwa kuwa huyu ni mtoto wa Ibrahim. Bwana, kumbuka kiapo chako na Ibrahim ili ukamponye mtumishi wako. Kumbuka umesema wale walio wa imani hao ni wana wa Ibrahim, na kwa kuwa ni wana wa Ibrahim, urithi sawa sawa na ahadi pamoja na baba yao Ibrahim. Na ukasema ikiwa sisi ni Wakristo, basi sisi ni watoto wa Ibrahim, na kama sisi ni watoto wa Ibrahim, tunarithi kile ambacho Ibrahim alirithi. Wewe uliyemsaidia Ishmaeli ukasikia kilio chake kwa kuwa ni mtoto wa Ibrahim, na ukatimiza ahadi uliyomwahidia Ibrahim kwamba utamfanya kuwa taifa kubwa. Katikati ya jangwa ulimtuma malaika, katikati ya jangwa ulileta msaada. Nami ninaamuru uzima katikati ya Michael, katikati ya mashaka yake, katikati ya hofu zake, katika jina la Yesu ninaamuru uzima, uzima kuanzia utosini, katika mifupa yako, katika mapafu yako, katika ngozi zako, katika kila eneo la mwili wako, nikikemea kila maneno mabaya yaliyotamkwa juu yako, nikikemea kila uharibifu uliotamkwa juu yako, nikikemea kila vikao vya uharibifu vilivyotamkwa juu yako, nikibatilisha kila kazi za adui na kila utendaji wa adui, kila uonevu wa adui kwa jina la Yesu. Nakemea kazi za giza, nakemea nguvu za mauti katika jina la Yesu. Shetani, huna madai juu ya huyu mtu, huna madai juu ya mtumishi wa Bwana. Ulikuja kwa njia moja, unaondoka kwa njia saba, katika jina la Yesu. Na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu kwa haraka. Kwa hiyo ninaseta kazi za shetani, ninaseta kazi za giza, ninaseta mipango ya giza. Uzima ni haki yako, uponyaji ni haki yako, kuanzia utosini. Furahia afya, furahia uzima katika jina la Yesu. Amen. Taniandikia message ya pili, kwa kuwa Bwana amekuponya, ila utaisikiliza umepona. Asubuhi ya leo pia uzima unafanya kazi namna hiyo. Kwa hiyo uzima umeingia ndani yako. Sijui kama umenielewa. Ya. Sasa utawashuhudia baadaye, baada ya udhihiriko katika mwili. Udhihiriko katika mwili, ila umepona. Alafu utajua Mungu anaponya. Jana niliona mmoja wanaume akilia hapa baada ya Bwana kufungua sikio lake. Mungu anafanya kazi. Nani ananisikia kitu nazungumza? Mungu anafanya kazi. Leo nataka kuzungumza linda uwepo wa Mungu. Linda uwepo wa Mungu. Nanisikia? Linda uwepo wa nani? Linda uwepo wa Mungu. Mimi nilipokuwa sekondari ndipo nilipookoka. Si wote mnanisikia? Mpaka kule nyuma.
Nilikiwa sekondari ndipo nilipookoka, na nilikuwa form 2 mwishoni, kitu kama hicho, kama sitakosea, form 2 mwishoni au sijui ni form 3. Tulikuwa tunaombea nje kwa sababu sisi ndo tulianzisha bweni, na kwa hiyo zile ibada za shuleni tulizianzisha sisi. Kuna kipindi zilipigwa vita, nikasimama mbele ya mkuu wa shule nikasema hamtatuzuia kumwabudu Mungu. Maana walitaka, nikasema tutafanya ibada kila siku. Nikabidi akubali. Baada ya kuona wengine wote wamenyamaza, nikasema kinachoenda kutokea, nikasema haiwezekani. Sisi tutafanya ibada kila siku. Tuko bweni hapa. Kwa hiyo kila jioni kabla hatujaenda kuomba, kabla hatujaenda prep, naitwa prep maana yake preparation, sio? Kabla hiyo lazima tufanye ibada. Na nikasimamia hilo. Namshukuru Mungu nikapata neema na ibada zikawa zinafanyika. Sasa kabla ya hapo tulikuwa tunafanyia maombi chini ya miti huko. Sasa yule kiongozi wetu ndo alikuwa anaondoka kwa sababu alikuwa form 4. Alafu akawa anachaguliwa kiongozi mpya. Tukapiga kura, hatukuwa wengi vile. Watu tuliokoka hatukuwa tumefika 10. Tumekaa pale. Tulikuwa tunaomba kule Arusha, masiafu yako na hayatugusi. Tumekaa chini ya mparachichi. Sasa masiafu si anakuja kula maparachichi pale. Nakuta tuna watu tunajazwa Roho Mtakatifu, tumelala kule chini, lakini hatudhuriki. Hizo experience zinatakiwa zikae ndani yetu kila siku. Yaani usichoke kujaa Roho Mtakatifu. Usiwe mkubwa kiasi kwamba humuhitaji Roho Mtakatifu. Nani ananielewa kitu nazungumza? Sasa nikiwa pale sasa tukasema tunachagua kiongozi mpya baada ya huyu kuondoka. Basi kura zikaniangukia mimi. Nikiwa pale nimekaa, nikamwambia Bwana, mimi siwezi. Mimi siwezi ya pili. Mimi siwezi ya tatu. Niliposema siwezi ya tatu, mimi nilijikuta tayari nimeshaanguka chini, nimelala pale. Nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza nikajazwa Roho Mtakatifu. Alafu mimi nilijazwa Roho Mtakatifu, sikuwekewa mkono na mtu yeyote. Ni wakati tu nimepewa kazi ya kuongoza watu. Nikamwambia Mungu, hii kazi sitaiweza. Kwa hiyo nikamwambia Mungu siwezi. Nikamwambia siwezi mimi. Nikamwambia siwezi ya tatu. Hakuniruhusu kusema ya nne siwezi. Nikakuta nimepigwa Roho Mtakatifu, niko chini. Nilinena kama mwezi mzima au zaidi. Kama ningejua nitakuja kuwasimulia ningehesabu ili niwe na uhakika wa siku zile ambazo, lakini ilikuwa ni muda mrefu siwezi kuongea Kiswahili. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe nafasi yangu ya kiti, nikawa nakaa kule nyuma kwa sababu hata darasani siwezi kuongea Kiswahili. Roho Mtakatifu. Alafu mtu aniambie eti Roho Mtakatifu sio halisi. Hakuna namna utanishawishi mimi. Hakuna namna utaniambia hayupo au hawajazi watu kwa kitu ambacho kilinitokea. Bwana asifiwe sana. Siwezi kuongea Kiswahili, nimepigwa Roho Mtakatifu kwa wingi kabisa. Na baada ya kujaa Roho Mtakatifu nikasikia sauti ndani yangu, yani ufahamu fulani, sio sauti, ufahamu fulani ukaingia ndani yangu. Linda ulichokipokea. Linda ulichokipokea. Kwa hiyo nikajikuta ninalinda kwa gharama yoyote nisipoteze.
Hichi nilichokipata. Kwa hiyo kama kijana na changamoto za ujana, lakini nilijitahidi kulinda. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kwa sababu ndani yangu kuna ufahamu ulitokea kwamba nilichokipokea ni kitu cha muhimu sana. Sasa leo hii wanashangaa watu wanajaa Roho Mtakatifu, kesho ni mkavu, hana kitu. Au ndani ya wiki, kwa sababu hawataki kumaintain, hawataki kukihifadhi walichokipokea. Mungu anatunzwa. Narudia tena, Mungu anatunzwa. Kwa hiyo ninapozungumza uwepo wa Mungu, namzungumza Mungu mwenyewe. Nimeacha huu ushuhuda, yamkini huko mbeleni nitaurudia tena, maana sasa nikianza kufafanua zaidi nitaenda kwenye mahali pengine ambapo sijakusudia. Kwa hiyo acha niishie hapa. Nilitaka nikufikishe mahali pa kwamba nililinda kilichoingia ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzio, linda uwepo wa Mungu. Linda. Na hii inahitaji maamuzi. Ndio sababu naongea, nataka inahitaji maamuzi, inahitaji kukusudia. Kuna mtu amekusudiwa na Mungu yeye awe mkubwa, atembee na udhihirisho zaidi. Lakini tukikua katika neema ya Mungu, unajua neema ya Mungu ndani ya mtu hukua, na kama hukua pia hupungua. Ingawa kuna watu watakufa wakitembea katika neema ya kawaida ndogo ile ile waliopokea, au hata ile waliopokea wakaipoteza. Lakini kuna watu mpaka siku wanaondoka duniani watakuwa neema iliyoko ndani yao inapanda daraja, inapanda daraja, kwa sababu neema ya Mungu ina kawaida ya kuongezeka kwa kadri utakavyojitengeneza, na ina kawaida ya kupungua kwa kadri utakavyofanya. Na nisikie kitu nazungumza. Kwa hiyo hii ni juu yako. Unataka kuwa mtu wa kawaida, kile utakachokifanya kitaamua kuwa mtu wa kawaida. Unataka kuwa mtu sio wa kawaida, kile unachokifanya ndicho kitakachoamua aina ya mtu utakayekuwa. Na kanisa liniambie amen. Kutoka sura 33, kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa. Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakoe kutoka nchi ya Misri, waende mpaka nchi niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori, Muhiti, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda katikati yenu au kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi huko njiani. Watu waliposikia habari hiyo mbaya, hizo mbaya, wakaombolezea, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vaeni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalo watenda. Mstari wa 11. Naye Bwana akasema na Musa, uso wangu. Mungu akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Basi watumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nao hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, umepata neema machoni mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sivyo kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na uso wa watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, ninakusihi nionyeshe utukufu wako. Utukufu wa Mungu ndio uwepo wa Mungu. Akasema, nitaupitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele zako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, na nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Story inayoendelea, kama wewe ni msomaji wa Biblia unaifahamu. Kama uifahamu, utamalizia mstari wa 20 mpaka 23, ni mistari michache. Bwana asifiwe sana. Niangalie. Mungu aliamua kutembea na Israeli, kuwatoa nchi ya wapi, kuwapeleka nchi ya wapi? Na kisirani. Sasa Mungu anajiondoa, anawaambia nyie nendeni sasa, ila mimi sintafuatana na ninyi, ila nitakachofanya nafanya hivi, nitawapa malaika ambaye atatembea na nani? Na ninyi. Na akawaambia, mimi huyo malaika nitakayemtuma atawavusha vizuri, kwa sababu najua mtapita mbele ya Mkanaani, Mwamori, Muhiti, Mperizi, Muhivi, Myebusi, mpaka mfike katika nchi yenu. Akasema na malaika huyu atawasaidia na mtafika salama, ila hamtatembea na mimi, mtatembea na malaika. Akawaambia, kwa sababu mimi nikikaa katikati yenu na aina ya maisha mnayoyaishi, ninaweza nikawafuta ndani ya dakika. Musa, watu waliposikia hivyo wakaanza kulia. Sasa ikatokea nafasi ya mtu anaitwa Musa. Musa akakaa na Mungu, akaanza kuhojiana na Mungu. Mungu akamwambia, okay, waambie watu wavae vyombo vyao vya uzuri, alafu nitajua nitakachofanya juu yenu. Wangapi wanasikia kitu nazungumza? Unisikilize kwa makini, itakusaidia. Akamwambia nitajua nitakachowafanya. Kwa hiyo ikabidi Musa aanze kuongea na Mungu. Akamwambia Mungu, uliniahidi lakini utatembea na mimi. Uliniahidi Mungu kwamba mimi nimepata neema. Uliniahidi Mungu kwamba mimi unanijua. Sasa Bwana unatuacha achaje? Itajulikanaje kwamba sisi ni watu wako? Akaanza kuhojiana na Mungu. Maana yake nini? Hapo Musa anataka kulinda uwepo wa Bwana usiondoke katikati ya watu. Maana yake tayari mazingira yameshatokea ya kumfukuza Mungu, lakini anatokea mtu mmoja mwenye ufahamu, anakaa kikao Mungu, anamwambia Bwana usiondoke. Hao watu wa namna hiyo wanahitajika katika kila kizazi. Maana yake watu ambao watatambua nafasi ya Mungu. Ngoja niwaambie kitu. Kwenye maisha yako ishi kama vile uko peke yako. Omba kama hakuna mwingine anayeomba. Unajua mara nyingi watu wanaomba wakidhani kuna watu wengine wanaomba. Na kwa sababu wanadhani kuna mwingine ataomba, Kwa hiyo atategea. Ukijua kwamba mimi nisipoomba, sikiliza, mimi nikikaa nikiingia tu chumbani nikiangalia watoto wangu, nikiangalia mke wangu, naomba, sijali mke wangu anaomba au haombi, lakini nina jukumu la kuombea watoto wangu, nina jukumu la kuombea nyumba yangu. Sijui anaomba au haombi. Kwa hiyo akili yangu inaona, nimeiweka akili yangu kuona kwamba nisipoomba hakuna usalama kwenye hii nyumba. Lakini Wakristo tunaishi kana kwamba nisipoomba fulani anaomba. Usipoomba hakuna anayeomba. Usipoomba kwa ajili ya TAG hakuna anayeomba. Maana yake angalia, jione kama wewe TAG uko peke yako. Ninampenda Elia alivyosema, wamewaua manabii wote, nimebaki peke yangu. Hakutaka kujali kama kuna wengine. Hao wengine anawajua Mungu, mimi siwajui. Kwa sababu ukiishi kama kuna wengine utaanza kuwa mzembe. Lakini ukiishi kama uko peke yako, maana yake unasimama katika zamu yako. Kwa hiyo Musa anakaa na Mungu, anamwambia Bwana, ikiwa nimepata neema, utukufu wako uende na sisi. Ikabidi Mungu moyo usuzike, akaona kumbe kuna mtu mwenye ufahamu katikati yao. Akafika mahali akasema, umepata neema Musa, alafu wewe ninakujua kwa jina lako. Akamwambia Mungu, kama unasema unanijua kwa jina lako, basi nionyeshe utukufu. Utukufu maana yake ni uwepo wa Mungu. Nataka nikuone, sihitaji malaika na kuhitaji wewe. Na Mungu ikafika mahali akamwambia Musa, umeniweka kwenye mtego. Hakuna mtu ameshawahi kuniona akaishi, lakini nataka nikuhakikishie niko pamoja na nyinyi. Akamwambia ingia kwenye mwamba. Akafunikiza kwa kiganja chake pale Musa alipokaa. Alafu Mungu akapita akamwambia, mimi nitaupitisha wema wangu wote mbele yako na nitalitangaza jina langu lote mbele yako. Akazuia mahali pale. Alafu Mungu akapita, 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 mkono wake uko pale. Alafu baadaye akautoa akamwambia niangalie. Akamuona Musa. Musa akamuona Mungu kwa nyuma akiwa anaishilia. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuzungumza mafanikio ya Israeli bila kuzungumza mtu anaitwa Musa. Nani anaelewa kitu nazungumza? Huwezi kuzungumza mafanikio ya Israeli bila kuzungumza mtu anaitwa nani? Musa. Na mimi natamani roho ile ile iingie ndani yetu. Usifike mahali ukaona kwamba kuna watu wengine. Na nitaenda na wewe taratibu. Bwana asifiwe sana. Nimeandika hivi, hakuna kitu kikubwa kama uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Mimi nawaambia, ukiwa na Mungu, mimi inabidi niseme mimi huwa na uhakika. Mimi unajua mimi nimeokoka sekondari. Unajua nilikuwa naongea maneno mpaka watu wakinisikia wanasema labda haka kijana hakana akili nzuri. Sijui kama unaelewa kitu nazungumza. Nilikuwa naongea maneno. Nilikuwa naongea. Kwa hiyo hata ukinisikia mimi naongea kijasiri, sijaanza leo. Mimi nimeongea hivi tangu naokoka. Nimeokoka form 2. Na nilipookoka form 2 nilisoma hii Biblia yote. Kwa hiyo mimi namaliza mwaka mmoja ndani ya wokovu, nimeimaliza hii Biblia yote. Na nimeipigia mistari kiasi kwamba kitu nilichopigia mstari nakijua kiko mpaka kwa juu au chini upande wa huku au niliisoma hii Biblia. Nilimwamini Mungu, na nilikwambia namwamini Mungu. Nilimwamini Mungu. Nakumbuka nilikuwa nawaambia watu, mimi mahali Mungu amenikusudia kwenda hakuna shetani atanizuia kufika. Na nikawaambia watu, alafu mimi nilikuwa nikitembea, yaani nilikuwa najionaga sijui mimi sijioni wa kawaida. Mnanielewa kitu nazungumza? Nimeenda chuo, watu wanakuja na magari yao, wakati niko sekondari sina hela, lakini mimi nikitembea sijioni wa kawaida. Sisikii kutamani kuwa mtu mwingine, kwa sababu najiuliza hii akili nilionayo, ufahamu nilionao wa Mungu, huyu anao. Yaani maana yake kama kuna kitu kwenye maisha nilijivunia ni kuwa na Mungu. Kuwa na Mungu. Nilijua ninaweza, chochote kinaweza kutokea kwenye maisha yangu nikiwa na Mungu. Na niko mahali hapa kuambia Chochote kinaweza kutokea kwenye maisha yako kama utatembea na Mungu. Chochote kinaweza kutokea kwenye maisha yako kama ukiwa na Mungu. Nilikuwa na katibu mkuu tunapiga story, alafu akanipa neno moja la ufunuo. Mungu wakati anaongea na shetani akamwambia, mfanye Ayubu chochote unachotaka, lakini usiguse maisha yake. Alafu katibu mkuu akaniambia, maadamu mtu anaishi chochote kinaweza kutokea kwenye maisha yake. Yaani maana yake ni nini? Mungu, maadamu unapumua, hata kama uko kwenye ICU, lakini maadamu mapigo yako ya moyo bado yapo, nataka nikuambie unaweza kuwa chochote. Wewe ni mtu hatari. Wewe ni mtu hatari. Unaweza kusababisha chochote kwenye maisha yako maadamu una nafasi ya kuishi. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Na kwa sababu hiyo huna sababu ya kujidharau. Wakati watu wanafikiri umefeli, huwezi kumuita mtu amefeli kama anaishi. Anayetakiwa kuitwa amefeli ni wakati yuko kwenye jeneza. Mtu akiwa kwenye jeneza, sawa, hapo sasa mtukane, wewe umefeli. Lakini mtu anayeishi, hata kama ana maisha gani, huna ruhusa ya kumwambia amefeli. Huwezi kufeli. Huwezi kufeli. Kwa sababu mtaji mkubwa kwenye maisha yako ni kwamba una Mungu kwenye maisha yako. Ukiwa na maisha na ukiwa na Mungu kwenye maisha yako, hakuna mtu anaweza kukuita umefeli. Nani ananielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo hata kama kuna kanisa umechunga miaka 40, hujafeli katika jina la Yesu. Ninaamini hujafeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa na imani na Mungu. Nilikuwa naona hakuna kitakachonizuia, na nilikuwa nimeshatangaza. Unajua mtu anayenifahamu tangu utoto, nilipookoka ndo ataelewa. Nikatangaza, nikasema hivi. Nilikuwa nasimama tu hivi hivi naongea. Mimi huwezi kunizuia. Na ukitaka kunizuia, kuna mambo mawili kama sio matatu mbele yako. Moja, utakufa ili mimi nipite. Kama utakufa, hiyo nguvu ulionayo inabidi tukunyang'anye, ili sasa uniangalie nikiwa naenda, wakati huna uwezo wa kunizuia. Nani ananielewa kitu nazungumza? Au ukikaa mbele ninakuja na kukanyaga, alafu nafanyaje? Kwa hiyo kuna mambo mangapi? Matatu mbele. Lakini hutafanyaje? Hutanizuia. Mimi nimeteswa na shule, mimi nimepata sifuri darasani. Nimefeli, nimepata sifuri. Na kilichonifanya nisome Biblia nzima ni kwa sababu nilikuwa na feli darasani. Na nikaisoma Biblia nzima, nimepambana na shule miaka mitatu na feli. Mimi akili yangu imebadilika form 4. Mwaka wa mwisho ndipo nilianza kupata A na B. Lakini form 3 nilikuwa napata D, F. Na matokeo nimetupa chooni. Lakini nilisoma Biblia nikawa na kiri ahadi. Ukinikuta naomba Biblia nilikuwa nimeimeza. Kwa hiyo hakuna namna, ikabidi shule ipige magoti ikubali nipite. Nikapita. Huwa naangalia ile mbinu nilitumia, nikasema mtu atakayetumia mbinu hii kama ni mfanyabiashara hatazuilika, kama ni mchungaji hatazuilika. Nataka nikuambie ardhi itapasuka upite. Nataka nikuhakikishie hakuna kitakachokuzuia. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Lakini sasa hapa nazungumza kwa habari ya kulinda uwepo wa Mungu. Huo ndio mtaji mkubwa kwenye maisha yako. Linda. Utanielewa wakati namaliza hapa. Bwana asifiwe sana. Nimeandika kama kuna kitu kikubwa kwenye maisha yako ambacho Mungu amekupa ni yeye kutembea na wewe. Mungu kutembea na wewe. Kwamba unapotembea Bwana anakutangulia njiani. Kwamba unapoanzisha kanisa Mungu anakutangulia njiani. Nani ananielewa kitu nazungumza? Nikamfuata askofu wangu nikamwambia sihitaji pesa, sihitaji chochote. Wewe nibarikie, sema Nimrod kafanikiwe. Basi. Nani ameelewa kitu nazungumza? Sema tu Nimrod, nikamwambia wewe niambie tu kafanikiwe. Alafu niache niondoke. Alafu uone nini kinatokea. Sihitaji pesa, sihitaji nini, namuhitaji Mungu. Ukiwa na Mungu una kila kitu unachokitaka.
Linda uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Haya, nikaandika chochote kinachofanyika nje ya uwepo wa Mungu hakina uzima. Chochote kinachofanyika nje ya uwepo wa Mungu hakina uhai. Maana yake chochote kitakachofanyika ndani ya uwepo wa Mungu lazima kifanikiwe. Unaanzisha kanisa chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, halitakwama. Na naelewa kitu nazungumza, halikwami. Mimi nimeanzisha kanisa mbele ya msikiti kwa juu. Wakati ninajenga wakaitana kwa mic zile, wote mtaa mji mzima wakaitana pale kwenye kale ili waje wazuie. Walipokaa kikao wakagawana, yani wakagawanyika, wakashindwa kufikia maamuzi. Nikamwambia fundi, achana na hao, jenga jengo. Kwa hiyo wao wanafanya kikao kuu na jenga. Sijui kafikaje, kafika mahali wakashindwa kuelewana. Kesho yake Mungu akaniruhusu kusikia mara mbili. Kama walivyojiita kwenye speaker, wakaanza kujipatanisha na sisi kwenye speaker. Wakaanza kusema hatuna ugomvi na walokole. Kwa sababu walijua taarifa zitafika. Wakasema hatuna ugomvi na walokole. Siku ya kwanza napita nikasikia. Napita tena ya pili nikasikia sisi na Wakristo Mungu wetu ni mmoja, hatuna ugomvi. Umeelewa kitu nazungumza? Kwa hiyo uelewe. Nikasimamisha kanisa. Wakati nalijenga wakasema hili kanisa lote hawawezi. Ndani ya mwezi, na wao walisema hawawezi. Mimi lile kanisa nilisimamisha mpaka juu ndani ya mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mpaka bati nimepiga. Wakasema huyu kijana hayuko peke yake, kuna mtu yuko nyuma yake, msimuone, ana mtu yuko nyuma yake. Ndio, nikamwambia kweli siko peke yangu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Nataka uelewe hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kuwa tu nina Mungu, mimi najua tu huwa nitafanikiwa. Yaani hakuna namna utanishawishi mimi nitashindwa. Hakuna. Kwa naongea sisi tunakaa na katibu mkuu tukamwambia sisi tumekuja Dodoma. Usifikiri sisi tunasubiria tupewe kanisa sisi. Sisi tunasubiria tu wakati tumekaa vizuri kwenye ofisi, tunashika kiraka hapo tuna tena ni watu wanatuambia hapana bana, nyinyi mtakuwaje viongozi muanzishe kanisa? Tunacheza na sisi, sisi tutaanzisha, na tukaambia tukianzisha tunatupa mwaka tunajaza 500,000. Tunajaza. Sasa mtu ananiambia wewe Nimrod unaongea nini? Basi wewe niache hivyo hivyo kama uelewi. Sikiliza. Fundisho unalofundisha ili liwe na matokeo lazima litoke kwenye uwepo wa Mungu. Haliwezi kubadilisha maisha ya watu. Naweza nikakuonyesha message ninazotumiwa na watu, message ninazotumiwa na wachungaji. Anasema nilipokusikia umebadilisha huduma yangu kabisa. Ananiambia sasa hivi nafanya huduma kwa namna ya tofauti. Anasema naona neema. Message wananitumia feedback. Maana yake ni nini? Unakuwa mchungaji, unapata ujumbe kutoka barazani pa Bwana, alafu unautoa ujumbe ukiwa barazani pa Bwana. Kanisa unalochunga watu watainuka kiuchumi, kanisa unalochunga watu watainuka kiroho, kanisa unalochunga mabadiliko yatatokea kwa sababu umetunza uwepo wa Bwana. Moja ya kitu watu wananishangaza, sio mbaya kusikiliza watu, lakini muda wa kusoma Biblia uwe mwingi kuliko muda wa kusikiliza watu. Hata msiposema amen, mimi ndo nawaambia hivyo. Muda wa kukaa kwenye Biblia uwe mwingi kuliko muda unaokaa kusikiliza wahudumu, wahubiri wengine huko. Nani ananisikia kitu nazungumza? Nataka nikwambie, na mimi sina kiburi, sina jeuri. Usiseme huyu kijana ana jeuri, anajidai. Hapana, nataka nikwambie muda wangu ni mchache sana. Ukute nakaa namsikiliza mtu. Na usiniambie wewe una jeuri. Lakini natumia muda mwingi kuhakikisha naisoma hii Biblia.
Na kila nikisoma, mfano maneno haya niliyosoma na huyu kijana nimeyapata asubuhi ya leo wakati nimekaa. Nikasoma mahali asubuhi ya leo nasikia machozi yananitiririka. Kuna mahali unakaa unasikia kabisa ufunuo wa neno la Mungu unashuka juu ya maisha yako. Na naelewa kitu nazungumza. Unajua kuna kipindi kwenye maisha yangu nikajikuta nawasikiliza watu sana. Yaani nasikiliza mahubiri ya watu sana. Alafu Mungu akanikumbusha kwamba mimi kipindi nikiwa sekondari sikuwa na nini, sikuwa na TV, sikuwa na nini. Nilikuwa nasoma Biblia. Nashangaa napata mafunuo, nafundisha vitu mpaka watu wanashangaa. Kwa hiyo nikagundua naanza kupoteza uwezo niliokuwa nao, kwa sababu sasa naanza kuwa tegemezi. Kwa hiyo uwezo ulionao unapotea, lakini ukijifunza kukaa kwenye Biblia unainua uwezo ulionao, kwa sababu unaanza kusikia namna ya kutengeneza masomo kwa namna ya Mungu peke yake anayeachia ndani yako. Hiyo neema ipo na nakuombea katika jina la Yesu aliye hai ikae ndani yako. Na nisikia kitu nazungumza. Ni kweli, soma vitabu vya watu, wasikilize watu, lakini hichi kitabu usikidharau kamwe. Tembea na hichi kitabu, tunza hichi kitabu, tunza maneno yake. Na nisikia kitu nazungumza. Natamani unielewe. Unajua kizazi cha leo nilichoona, wanataka wafike mahali wawekewe mikono, pokea upako, wakafanya upako. Sivyo Mungu alivyo. Mungu alivyo atatembea na wewe, na katika kila anavyotembea na wewe kuna kitu kipya kinaingia ndani ya maisha yako. Kuna kitu kipya kinaingia ndani ya maisha yako. Kuna neema inaingia ndani ya maisha yako. Na mwisho wa siku unakuta maisha yako yamebadilika kabisa. Ndio sababu Galatia, Paulo anawaambia Galatia, ninatamani, naonea utungu hata Kristo aumbike ndani yenu. Anapoandikia Waefeso anasema ili mfikie utimilifu wa Kristo, mfikie kile cheo cha Kristo, hata kiungo kimoja kimoja kitakapofika mahali kinaweza kufanya utumishi wake. Maana yake unaweza kugundua kwamba kuna level, sio kwa kuwekewa tu mikono, lakini kwa kile unachokifanya, kwa nidhamu ulionayo. Nani ananielewa kitu nazungumza? Umebeba vitu vitakatifu. Vitu vitakatifu vinatunzwa. Huwezi kubeba vitu vitakatifu na ukaruhusu macho yako yaone kila kitu. Ndio sababu Ayubu akafika mahali akasema, nimefanya agano na macho yangu ya kwamba sintamwangalia mwanamke kitamaa. Usiruhusu kufanya kila kitu, kwa sababu mwili utataka ufanye vitu, lakini lazima mtu ambaye anajua kwamba nimebeba kitu cha thamani, kuna aina ya maisha yake anaishi, kuna aina ya maamuzi yake anafanya kwa sababu ya kitu amebeba. Nani anaelewa kitu nazungumza? Nataka niwaambie, mmembeba Kristo. Moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalo moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa. Asante. Moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wote. Moyoni mwangu. Umebeba. Huwezi kuishi kawaida, huwezi kukopi kila kitu, huwezi kuishi maisha ya kawaida. Makuhani waliambiwa, mke wako akifa huowi kila mwanamke, utaoa mwanamke bikira, Mwanamke ambaye hajui mwanaume mwingine, kwa sababu wewe ni kuhani wa Bwana. Makuhani waliambiwa mtu akifa, kwa kuwa umebeba uwepo wa Bwana, hutagusa maiti. Ikifika pointi ya kugusa maiti, itakuwa ya mtoto wako au ya mke wako, lakini nje ya hapo hupaswi kugusa maiti, kwa kuwa umebeba kitu. Huwezi kuishi kila maisha, huwezi kupatikana kila mahali, huwezi kuzungumza kila lugha, kwa sababu kuna kitu ndani yako umebeba kwa ajili ya watu wa Tanzania. Wako watu nyuma yako wanakusubiria wewe. Utakaposimama kuna watu wanapona katika jina la Yesu. Nataka uelewe, nataka uelewe. Huwezi kukaa katika kila vikao, huwezi kufanya kila aina ya majadiliano. No, una hatima ya watu. Nani anasikia kitu nazungumza? Una hatima ya watu. Karabala kataba mano katakadamala shantarabalika ramanika pantoroboshikata tanamalama shantanika mesha katakatabala jakatarabalika raba mentoromoshikatanama meshakatarabalika melakontarabalika makatakatabalaka jakarabarika ramasa melakotanamanika jakantanamalika likaramalika raba. Vitu vitakatifu hulindwa. Mano koroboshaka kanamalakanama melakadaba melokoromonika. Ili TAG ibaki kuwa TAG, lazima watokee watu wenye ufahamu watakaomlinda Mungu wa Tanzania, Assemblies of God, watakaolinda mtembeo wa Mungu ndani ya hili kanisa. Lazima watokee watu ndani ya Mwanza watakaolinda. Lazima watokee watu Simiyu, lazima watokee watu Kigoma, lazima watokee watu Arusha watakaotambua ya kwamba Bwana anatengeneza nafasi katika mipaka ya maeneo yao. Mungu anatengeneza mahali pa kukanyaga, mahali pa kufika. Mungu ashuki mahali isipokuwa ametengeneza nafasi ya kushuka. Panalikata melo katakadaba. Kwa hiyo lazima wawepo watu maalum watakaotambua ya kwamba wanahifadhi uwepo wa Bwana, wanahifadhi majibu ya watu, wanahifadhi hatima za watu. Mala kana mana jakatakadabadaba melo kadabadikadaba la katakadakadaba melo katadababa brantaramantaraba mela kantarabalantara melo kantarabatara prakarabashika kata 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 kata.
Jakadakadakadakada, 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 Jalala, Jakadakadakada, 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 Jakadakadakadakada, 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 Lambada. Jiachie chini ya Mungu. Bwana ameamua kuingia mwenyewe. Jiachie mbele ya Mungu, jiachie mbele ya uwepo huu. Parabarakaraba, jakadakadakada, jakadakadakadakada, jakadakadakadakadakada, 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 jakadakadakadakada. Oh! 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 Jakantandamala, Jakantalabalaba, Jakantandalaba, Jakantandalaba, Kadakadakadakadaba, Kadakadakadakadakada, Kadakadakadakadakada, Jakadakadakadakada, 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 Jantatata, Jantatata, Kadakadakadakada, Kadakadakadakada. Uwepo wako Bwana, utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana. Lama laka Baba, tuonyeshe utukufu wako, waonyeshe Bwana, tuonyeshe Bwana, jifunue kwa mtu, jifunue kwa mtu, dhihirisha utukufu wako, utukufu wako ufahamike. Lakadama, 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 dakadakadakadaba, lakadakadakadaba, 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 lakadakadakadaba.
Jakadabadaba, Jakadabadaba, Jakadakadaba, Kajakadakadaba, Jakadakadaba, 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 Yaka, Jakadakadakadaba, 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 Jakadakadakadaka, Jakadakadaba, Jakadakadakadaba, Jakadakadakadaba, Jakadakadaba, Jakadakadaba, Jakadabadaka, Jakadakadaba, Kadakadakadaba, Jakadakadakadaba, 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 Jakadakadaba, Jakadakadakadaba, Jakadakadakadaba, Lakadakadakadaba, Jakadakadakadaba, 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 Lakadakadakadakada, Jakadakadakadakada, Lelelelelelele, Jalelelelelelele, Jalelelelelelele, Jalelelelelele, Jalelelelelele, Jakadakadakalaba, Jandalakalakalakadaba, Lekadakadakadaba, Lekadakadakadaba, Jakadakadakalaba, Lekadakadakalaba, Jalakadakadakada, Lekadakadakadaba, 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 Jakadakada, Jakadakadaba, Jakadakadaba, Leleleleleba, Lekadakadakadaba, Lekadakadakadaba, Lekadakadakada, Lantaraba, Lakada, Lekadaba, Lendalabalaba, Lekadagadaba, Lendalabala, Lekadagadaba, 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 Jakadagadaba, Lagadagadaba, Lekadagadaba, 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 Lekadagadagada, Leba, Lekalaba, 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 Leba, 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 Lekalala, Lekalaba, La, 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 Lekala, La. Jakadakadakadaba, Leleleba, Lalalaba, Lekalaba, Lekalabalaba, Lekalabalaba, Lalala, Lekandalaba, Lekadaba, Kadakadakada, Lakadakadaba, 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 Landalaba, Jakadakadaba, Lakadakadaba, Lekadakadaba, Jalalalala, Lendeleleba. Lagada, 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 Lama Mama, Lekadaba, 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 Lekalaba, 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 Lelelele. Bagada, Dandabada, Dandadaba, Dandadaba, Dandanama, Dandanama, Dandadaba, Dandadaba, Jakadabada, Dandadaba, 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 Ladadadaba, Lekadadaba, Lakadabada, Lekadaba, Lekadada, Lakadaba, Lakadaba, Lendadaba, Lendadaba, Lekanama, Lekandara, Lekandara, Lakana, Ladaraba, Ladaraba, Lagada, Legada, Legana, Legada, Lagada, Lagada, Leganda, Leganda, Lagada, Legada, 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 Ba, La, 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 La,
Uwepo wako, uwepo wako, utukufu wako juu ya maisha ya mtumishi wako. Lakadaba, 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 landaraba, lakadaba, karaba, karaba, rabababa, rabababa. Kadabara kadaba, lekadabaraka, rabaraka raba, shakaraba, rakaraba, rabarabaraba, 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 rakaraba. Jiunge kwenye upako, jiunge kwenye uwepo. Bwana asikupite. Likadabalaba, viko vitu vitakatifu vinaingia ndani yako. Likadabaraba, viko vitu vitakatifu vinaingia ndani yako. La ba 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 ba, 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 la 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 la, la ka da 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 da, la ka da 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 da, la ka da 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 ba, la ka da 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 da, la ka da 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 ba, la ka da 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 da, la ka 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 da da da, la ma la ba la ba, la ba la ba la ba, la ba la ba la ba, la ka da ba, la ka da ka da, la ka da ba, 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 la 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 ba, la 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 ba, ka da ka da ka da ba, la ka da ka da ba, la ka da ba la, la ka da ba, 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 le ka da ba, le ka da ba, la ka da ba, tanta da ba da ba, tanta da ba da ka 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 da ba. Kadabalabalabalaba, kadabalabalaba, kadabalabalakala, kadabalakalaba, kadabalabalaba, kadabadakadaba, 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 labadakadaba, kadabadakadaba, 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 tandabala, tandadaba, tantadaba, tantadaba, tantadabala, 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 tantadaba, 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 tantadabala, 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 la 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 ba. Kadabadabada, kadabadabada, tantadaba, lakatabadabadaba, labadakadabada, kadabadabadaba, kadabadabadaba, lelelebeleba, jadabada, jadabadaba, leleleleba, lelelebeleba, lelelebeleba, lelelebela, lelelebeleba, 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 malabalabalaba, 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 mandarabalaba, balabalaba, balakadaba, labalaba, lakadabaraba, lakadabaraba, lakadabalaba, lekaraba, lekarabala, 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 malaba, malaba, labala, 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 bantaraba, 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 bella, Kadakadakadaba, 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 lakadakadaba, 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 lakadabada, lakadakadaba, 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 lema lema la, lema lema la, lema lema la, lambarabara, lambaraba, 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 ladaraba, lambaraba, likaraba, kadakadakadakada, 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 kadakadakadakada. Bwana asikupite, Bwana asikupite, Bwana asikupite, Bwana asikupite. Bwana akuonyeshe utukufu wake, Bwana akuonyeshe utukufu wake. Bwana atangaze wema wake juu yako, Bwana atangaze jina lake juu yako, Bwana atangaze nguvu zake juu yako, Bwana atangaze kwa ajili ya huduma yako, Bwana atangaze kwa ajili ya kanisa lako, Bwana atangaze mala kadakadaba, mala kadakadakada. Bwana akupe upako wa kupita katikati ya mwanaki, Bwana akupe nguvu za kupita katikati ya mwanaki, katikati ya Mnefi, katikati ya Myebusi, katikati ya Mwarabu, katika jina la Yesu. Bwana akubebe, Bwana akubebe Lake Victoria, Bwana akubebe Lake Victoria, Bwana akukumbuke Lake Victoria, Bwana akubebe, akubebe, Bwana akubebe, Bwana akubebe, Bwana akubebe. Umefanya huduma bila matokeo, Bwana atembee na wewe, abadilishe mafundisho yako, abadilishe mahubiri yako. Waliokata injili yako waikubali kwa upako, kwa nguvu. Kadabadakadaba, kadabadakadaba, kadabadabadaba, kadabadakadaba, kadakadakadaba. Mahali ulipokataliwa Bwana akupe jina, mahali ulipokataliwa Bwana akupe neema. Rakadagadaba, lakadagadaba, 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 lakadagadaba. Ufunuo katika neno, ukisoma Biblia ona ufunuo, kutana na ufunuo katika maandishi, kutana na ufunuo katika neno. La badakadaba, la kadakadaba, la kadakadaba, la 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 ba, la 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 ba la, la ba la ba la, balaba, labara, lagara, lagara, laba laba, lamaragada, landaraba, babarabaraba, babarabarababa, rababababa, lababababa, labarabaraba, labarababa, rababababa, rabarababa, rabarababa, rababababa, rabandara. Jiachie mbele za Bwana, usifanye haraka kuondoka. Jiachie mbele za Bwana. Acha Bwana akuponde ponde, acha Bwana aguse moyo wako, acha Bwana ashughulike na wewe. Mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi. Mwachie nafasi, mwachie nafasi, mwachie nafasi, mwachie nafasi, mwachie nafasi kila eneo la maisha yako. Pata kadaba,